Wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, kwenye mechi ya leo Yanga dhidi ya Kagera Sugar inayochezwa majira ya saa 10 jioni, kikosi cha Young Africans kimepata pigo kwa baadhi ya wachezaji zake muhimu ambao hawapo leo kwenye kikosi cha kwanza na hawatokuwepo kabisa kwenye mchezo huu wa leo, na hivyo Mwalimu Gamondi inamuia ngumu sana na imemuia changamoto katika kupanga kikosi chake ili aweze kupata matokeo. Kitu ambacho kimewakuta hawa wachezaji au pigo ambalo limewakuta timu ya Young Africans ni kwa mabeki zao tegemezi. Tunafahamu kwamba Young Africans ni moja kati ya timu ambayo ina ukuta mzuri sana. Tukizungumzia ukuta, ina mabeki wazuri sana, hususan wale watu watatu. Tukizungumzia watu watatu tunamzungumzia Dickson Job, tunamzungumzia Ibrahim Bacca, pia tunamzungumzia kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa ndio mabeki ambao wenye uwezo mkubwa, wenye viwango vya hali ya juu, kila mmoja viwa kiwango cha mwenzie, kila anaocheza naye position moja, acheze Bacca, acheze Nondo Mwamnyeto au acheze Dickson Job, wote watakupa 100% ya viwango vyao. Kwa hiyo hata akicheza huyu huna wasiwasi, akicheza Job huna wasiwasi, akicheza Nondo huna wasiwasi, akicheza Bacca ndio kabisa. Lakini kwenye mechi hii ya leo wanakosekanika hao watu muhimu sana, na siku zote wanakwambia kote kwenye sehemu zote ndani ya uwanja au kwenye pichi au kwa timu, sehemu zote unaweza ukafanya mabadiliko vile utakavyo, lakini kuna sehemu mbili tu, hizo sehemu hazitaki utani. Cha kwanza, eneo la goalkeeping. Ndio maana unakuta makipa wanacheza mechi nyingi sana, kwa sababu eneo lile halitaki masiara, kwa sababu ukimweka mtu ambaye hana uzoefu, hana ubora mkubwa, anaweza akafanya mistake nyingi na mkapoteza mechi kwa idadi ya magoli mengi, kwa sababu hana uzoefu na hana ubora ule mkubwa. Na hicho ndicho ambacho Dar es Salaam Young Africans wanacho katika mechi hii ya leo, kwamba cha kwanza golikipa wao namba moja hayupo. Alikuwepo lazima utamwona Msheli ndio atakayeweza kukaa pale golini au Metacha. Kwa hiyo unajua kabisa uwezo wa Metacha na uwezo wa Msheli ni mara mbili yao ya uwezo wa Djigui Diarra. Kwa hiyo unaona kabisa tayari Yanga imeweza kupasuka sehemu ya kwanza. Pia sehemu ya pili ambayo kwenye mpira huwa mawalimu wengi hawashauriwi na hawapendi kuibadilisha badilisha mara kwa mara ni sehemu ya ulinzi. Ukija sehemu ya ulinzi, Young Africans katika mechi hii ya leo wamepasuka tena. Kuna Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Hawa wote wana majeraha. Wenyewe kitaalamu wanaita minor injuries. Minor injuries ni yale majeraha ambayo ya muda mfupi, unaweza ukakaa siku 4 hadi 5 hadi wiki moja. Ina maana haya majeraha ndio wanaita minor injuries. Ina maana kwamba ni majeraha madogo madogo yanatibika kwa kipindi kifupi ukifuata procedure na sheria za matibabu. Na ndio maana kikosi cha Young Africans baada ya kuwagundua kwamba Ibrahim Bacca na Nondo Mwamnyeto katika mashindano ya kule AFCON, basi waliweza kupata hizo injury ndogo ndogo. Kwa hiyo kama umuhimu wa madaktari na ubora wa madaktari waliokuwa nao Dar es Salaam Young Africans, wakagundua haya majeraha inatakiwa tuache kwenye mechi hii ili waweze kuja kutusaidia katika mechi zote zijazo mbele, kuliko ukamlazimisha wakacheza kwenye mechi hii wakakuza lile jeraha, baada yake wakakaa miezi 6 hadi miezi 3 nje ya uwanja kwa ajili ya kuuguza majeraha kwa sababu ya uzembe tu wa mechi moja. Kwa hiyo madaktari walishauri hivyo, benchi la ufundi likalizia na uongozi pia ukalizia. Bwana, hayo ndo mapigo ambaye Young Africans katika mechi hii ya leo wamekutana naye. Yaani ni pigo kubwa mno. Bwana, kama Kagera Sugar watakuwa vizuri, watajipanga kwenye nidhamu, watajipanga katika kuwaheshimu Yanga na kutumia nafasi ambazo wanazozitengeneza, naamini kwenye hii mechi kitatokea kitu cha tofauti ambao watu wengi hawakutaraji wala hawataraji kama kitakuja kutokea. Bwana, asante kwa kunisikiliza, na kama hujasubscribe basi subscribe ili uweze kupata makala zingine wa kwanza kabisa kuliko mtu wote. Asante kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema.